Na mtazamaji, Mutahi Ngunyi alazimika kumwomba msamaha Daktari William Samoei Ruto. Hii ni baada ya Mutahi Ngunyi sasa hivi kuweza kufichua jambo hili. Mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Mutahi Ngunyi ameomba msamaha kwa Rais William Ruto kufuatia ufanisi wa zoezi la upandaji miti lililoweza kufanyika siku ya Jumatatu. Mutahi Ngunyi ni miongoni mwa viongozi waliotilia shaka kufaulu kwa mpango huo na hata kutilia shaka haja ya kuwa na likizo ya zoezi la upandaji miti. Nikimnukuu, serikali hii haijumuishi, sielewi kwa nini tarehe 13 Novemba ni siku ya mapumziko. Wikendi ya 13 Wakenya watakunywa bia kama El Nino, hakuna pesa za kununua miti. Je, ni njama ya kutulewesha? Na kwa nini mnamo Jumatatu? Hata hivyo, Mutahi Ngunyi alibainisha kuwa alikosea sana kwa maneno aliyoweza kuyazungumza ambayo nimeweza kukunukulia hapo nyuma kuhusu mtazamo wake na kuhusu likizo hiyo aliyoitoa William Ruto siku hiyo ya Jumatatu. Nikiweza kurejelea chapisho lake alisema, "I was wrong on the tree planting day. It was a big success. Everyone I know planted a tree." Ngunyi posted on his X platform, "My two grandsons planted mango trees in my compound. Dear Ruto, forgive your critics." Alibainisha kuwa zoezi la upandaji miti limekuwa na mafanikio makubwa na hivyo kutoa pole serikali toa takriban miche milioni 150 bila malipo katika afisi za machifu na vituo vya wakala na wa misitu katika kaunti zote 47 ili Wakenya wapande miti hiyo katika maeneo maalum ya umma. Ruto aliongeza zoezi la upandaji miti katika eneo oevu la Kiu huko Makueni, huku makatibu wake wa baraza la mawaziri na wabunge wakitumwa katika maeneo mengine tofauti ya nchi hii. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kulingana na msamaha wake Mutahi Ngunyi aliyoweza kumwomba Daktari William Ruto? Na kuachia uwanja huu wa comment section, like video hii kisha usubscribe kwa taarifa zaidi.